Ni heri mama we, Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Lakini nitumie nafasi hii basi kusema, nimekuja nipate nafasi ya kusema kidogo, kusema juu ya maendeleo ya elimu ambayo shule hii inafanya vizuri sana na nimewapongeza sana. Lakini nchini sasa hivi kuna kampeni ya kutumbua watu ambao ni wazembe, hawatekelezi wajibu wao kwa kiasi ambacho si salama. Tumbua tumbua hiyo imechukua watu wengi, wengine inawezekana wakawa shilingi, lakini wengi wamechukuliwa na nchi. Nchi imeshika adabu kidogo, mambo yanakwenda kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Na Rais Magufuli anastahili pongezi kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Lakini kazi aliyofanya inahitaji ipakwe poda. Unapojenga mapinduzi ya kilimo lazima ujenge na skills. Unapoendeleza kilimo nchini lazima uendeleze kitu kinaitwa skills. Watu wako wawe na uwezo wa kufanya kazi kwenye kilimo. Huwezi ukaanzisha mapinduzi ya agriculture peke yake bila kushirikisha maendeleo ya skills. Na hiyo serikali imegundua na ikaweka nafasi nyingi. Wanafunzi wengi wanasoma shule za sekondari sasa hivi ili wapate kazi katika, wapate ajira katika maeneo hayo. Lakini muhimu hizo skills basi tuzichangamkie kama tunavyochangamkia maendeleo ya agriculture. Tumbua tumbua ile. Rais amezunguka nchi nzima na nchi imesisimka kwa maendeleo. Mawaziri huku, waziri mkuu huku, fulani huku, fulani huku, mambo yanakwenda vizuri sana. Lakini eneo moja ambalo linapaswa kupewa umuhimu basi lifanane na hilo ni skills. Masomo ya elimu ya utaalamu wa kufanya vitu. Skills. Bila skills hamwezi kuwa na agricultural development iliyo sahihi. Mheshimiwa mkuu wa shule, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya shule hii. Naheshimu sana heshima mlionipa na namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipatia nafasi ya kuja kutekeleza heshima hiyo. Nilipopewa heshima ya kuchagua shule kuja kwenye shule hii, nilijiuliza maswali mengi sana, lakini nikawa na majibu. Majibu ni kwamba nimekuwa na historia nao kubwa kidogo mpaka hapa tulipofika. Tulishiriki kuwasaidia kupata kiwanja. Na kiwanja tulipataje? Sisi tulikuwa tunazunguka mahali pengine nchini, unakuta shule za mapadre, shule ya masista, lakini Monduli ilikuwa ni kanisa, ni nyumba hiyo ya mapadre na imekaa miaka mingi bila chochote. Tulipoambiwa kuna watu watakuwa tayari kutusaidia, tulikimbia sana, tukawapata St. Anne, na toka pale wametusaidia sana sana. Tuwapigie makofi. Nasema mwapigie makofi kwa sababu wametusaidia, wamejenga shule hii bila senti yetu. Umesikia? Wamejenga bila kutoa senti, na wanafunzi wanasoma kwa viwango vile ambavyo ni vidogo sana. Kwa hiyo tumejenga shule ambayo ni iko nyumbani, inawasaidia watoto wetu na ndugu zetu.
Ukweli wa binadamu inaonekana katika matendo na tabia yake. Elimu inatakiwa kugusa mioyo yetu, pia kuchonga akili yetu kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Elimu ni mshumaa uliowashwa kutoa giza au ujinga wetu na kupata maarifa kwa kadiri tujuavyo. Ndugu mgeni rasmi, ya kwanza, hakuna basi ya shule. Ya pili, mpaka sasa hatujapata hatimiliki ya eneo la shule. Tunashughulikia kazi hii.
2012 nadhani nilipata taarifa kwamba baba yetu Mheshimiwa Edward Lowassa alitoa ruhusa ya kujenga taasisi hii hapa ya elimu, shule hii, na nilifurahi sana kwa sababu tunajua matunda ya elimu. Nilifanya kazi pamoja na Wakristo katika parokia moja, wakanipenda sana, na niliwaeleza tatizo la maji katika sehemu tunazokaa, na tukafanya matembezi ya labda kukadiria ni kama kutoka Monduli mpaka TMA jeshini, tukafanya matembezi na kuchangisha karibu dola karibu dola 20,000. Ni hela nyingi za Kitanzania, labda inafikia milioni 40. Nikaleta hapa, tukaletwa na kisima hapa hapa nyuma hapa kimejengwa na wenyewe walikuja kuona, na nadhani inahifadhi lita za maji karibu 20,000 kama sikosei. Na maji ni uhai, sisi sote tunajua ili watoto watakapokuja hapa wapate maji, wapate chakula na kila kitu. Sisi sote tunajua faida ya maji. Na fedha kidogo zilizobaki nakumbuka nilisoma shule ya msingi hapa chini inaitwa Lashine, na tulinunua madawati 30 tukapeleka huko huko. Kwa hiyo mimi nashukuru kabisa.